Ya haleluya, watu wa Mungu, ni asubuhi ya Jumatatu Oktoba 16, 2023. Tunamshukuru Mungu au ninamshukuru Mungu kwa kuwa bado tuko uraiani, japokuwa tuna maelekezo ya kuripoti kituo cha polisi cha kati leo asubuhi hii, na muda huu tungetakiwa tuwepo kituo cha polisi, isipokuwa kutokana na changamoto fulani zilizojitokeza tulichelewa. Kwa hiyo jana majira kama ya saa 7 mchana walikuja polisi na kusema simamisheni shughuli za ibada. Tulizisimamisha, ila watu walikuwa wako bado kanisani, kwa maana ya kuna watu wengine walikuwa na Biblia zao pale, wengine walikuwa wameenda gerezani kumwona mchungaji Mbarikiwa na wakawa wanarudi ule muda wa saa 12. Kwa wakati huo wanarudi saa 12, kuna magari ya polisi ambayo ilikuwa yanawafuatilia, na walipofika tu kanisani, basi wakatuchukua wote ambao tulikuwa kwa eneo lile na wakatupeleka kituo cha polisi cha kati Mbeya. Baada ya pale tuliandikwa maelezo ya kwamba kwa nini tunapatikana kwenye kanisa ambalo tayari limefutiwa usajili au halina kibali cha kusanyika, na tukaachiwa huru kwa kusema kesho asubuhi saa 2 mtatakiwa kuripoti kituo cha polisi cha kati Mbeya, yani Mbeya Central Police. Kwa hiyo kimsingi ninachoweza nikasema ni kwamba muda huu tulitakiwa tuwepo kituo cha polisi, lakini kutokana na changamoto kadha wa kadha tulichelewa kwenda, na muda huu baadhi ya watu wameshaenda na wengine bado tuko huku raiani tukiwa na mipango ya kwenda kutii amri yao au agizo lao la kipolisi, tukiwa hatujui bado kwamba wanataka tu kutupa onyo la kuto kupatikana mahali pale pa kanisa au kuto kukusanyika au wana lengo zaidi ya hilo. Tunafahamu ya kwamba kuishi kwetu duniani kama watu ambao tunatafuta kumfunua Mungu, tunaonekana ni viumbe ambao hatustahili kuishi. Halikadhalika wao walitaka tuwe ni watu ambao tutafuata utaratibu wa usajili wa kanisa, lakini kimsingi utaratibu tuliufuata mpaka pale tulipofika, na hali ilikuwa vile ilivyokuwa. Kwa hiyo mahali popote pale ulipo, kuna baadhi ya watu walisema "Taarifa zimesambaa, waliopiga mabomu." Hakuna aliyepigwa bomu, hakuna aliyenyang'anywa mali yake, hakuna aliyeumizwa kwa namna yoyote, hakuna aliyepigwa kwa namna yoyote. Walitukusanya kwa amani, wakaenda tu kutukalisha chini na kutuandika maelezo, na baada ya hapo kutuachia kwa wale tuliokubali kuandika maelezo. Kwa wale waliokataa walisema tu kwamba mpaka waje mawakili wao ndo wataandikwa maelezo. Na kwa taarifa ambazo zipo, mtumishi Alex Mwangosi ambaye alikuwa amewekwa rumande jana, leo ataachiwa kwa dhamana, ataachiwa kwa dhamana. Sisi ambao tuliachiwa sasa, kimsingi bado hatujui nia na makusudio ya kusema twende tena leo asubuhi ni nini. Ni vitu ambavyo vimetupa utata, vimetupa maswali kwamba kwa nini walituachia afu tena wasema twende leo asubuhi. Kuna jambo gani wanataka? Je, kuna maelezo mengine watatuandikia? Je, kuna kesi watafungua upya? Je, kuna katazo wanataka watupe? Je, jana ilikuwa Jumapili na kwa sababu hiyo jana walishindwa kufungua majalada, wanataka leo tukienda watufungulie jalada. Je, kuna watu walikuwa wanawatafuta na wanataka tukirudi hao wanaowatafuta wabaki, wengine waondoke? Lakini kimsingi jana tuliandikwa majina, tukaandikwa namba za simu, tukapigwa picha. Kwa hiyo tunafahamu jeshi la polisi lina uwezo wa kututafuta mahali popote, whether wa kupitia cyber security wa kutrack namba za simu na mawasiliano, au kupitia vyombo vya habari kuziprint picha zetu na kusema mtu fulani mtuhumiwa, tulimkamata jeshi la polisi na baadaye akakimbia wakatoroka. Hayo yote yapo na yanawezekana. Jambo la msingi ni kwamba Mungu bado tutaendelea naye, Na wao kwa maelezo yao ni kwamba mnatakiwa tu mtafute kibali cha kukusanyika kwa uhalali, lakini kanisa lile lilishafutwa. Kwa kuwa bado ninayo haki ya kuabudu kikatiba kwa ibara ya 19(1) na ibara ya 19(2), yaani kifungu cha kwanza na cha pili cha ibara ya 19, basi tutaendelea kuabudu au tutaendelea kutafuta uhalali wa kuabudu, uhalali wa kutaja Mungu. Lakini nitumie lugha kwamba naweza nikawa na waaga kwa sababu sijui hasa nini kitatupata huko tutakao kwenda. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye nataka tu jamii inanitambua kwamba ndani naweza nikakaa, yes, lakini pamoja na kukaa ndani, nitakapotoka nitasema tu kwamba niliwekwa ndani kwa kukutwa kanisani. Mambo haya si mageni. Jana kulikuweko na kejeli nyingi za maskari kwamba si watu waliomba Mungu akapasua ardhi ikawameza, ombeni na sisi ardhi ipasuliwe. Ni kweli zilikuweko kejeli kama hizo, na ninafahamu mko watu ambao mnashangilia na kufurahi sana hayo yote yanavyotokea, lakini katika yote hayo tunaamini ya kwamba iwe kwa furaha yenu au kwa huzuni yenu au kwa dua zenu, Mungu naye anakuwa na picha na ramani zake na anaweza kufanya jambo lolote katika haya. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Wakati fulani baadhi ya watu wanasema, mbona leo umeongea kwa upole? Sio lazima kila nyakati tuongee kwa ukali. Jambo la msingi ni kufahamu ya kwamba sauti ya haki haiwezi kazimwa na mtu. Mtatukamata baadhi yetu, mtatufunga baadhi yetu, mnaweza mkatunyang'anya simu baadhi yetu, lakini sauti ya haki haiwezi ikazimwa na mtu yeyote. Hajazaliwa mtu aliye na uwezo wa kuizima sauti yake, kwa kuwa sauti ya haki ni Mungu. Hata mkiua bado ile sauti ina uwezo wa kuzaliwa ndani ya mtu mwingine na roho ile ile ikatenda kazi. Na naamini katika yote haya, hii ni filamu ambayo ina mwanzo lakini pia ina mwisho. Baadhi ya watu mlisema mgogoro wa watu na kanisa na serikali ulianzia wapi? Muda wa kufafanua kwa sasa hautoshi, lakini nitakapopata muda nitafafanua. Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde itainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Na yeye ni heri atakayekamatwa kama sisi, atakayefungwa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya tabu zake za kuishi kwenye dunia iliyojaa dhuluma na maonezi. Kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Maranatha,